Let's stop looking down upon the marginalized groups in Kenya. Well, these are not my words. These are the words of this man, Nuru Okanga Maloba. Well, Nuru Okanga Maloba is this a vocal person in Bunge la Mwananchi. Well, before I deep dive into this video, don't forget to like this video, comment, and most importantly, subscribe to our YouTube channel. Well, here's the tape of Nuru Okanga lamenting with Kenyans to stop looking down upon the young marginalized groups in Kenya.
Kuna kitu inanishangaza hii Kenya, na lazima tuelezane ukweli, na mimi ndio naongeanga ukweli, ujumbe inafikia Wakenya na wanafurahi sana. Mr. Speaker, hizi kabila zingine zenye watu wanadharau wakiwemo Wakisii, wengine wanasema Kalonzo ni women rep wa Nairobi. Hatujakataa hiyo maneno yote. Swali yangu ni moja. Wakati Wakisii na sapoti watu wa Nyanza ni watu wazuri sana. Wakati Kalonzo anahimiza watu wake, mimi nimeweka tofauti yangu kando, sisimami. Kura mpigie Raila Amolo Odinga, ni mtu mzuri. Wakati Kalonzo anakuja pia atafute, ni mubaya. Matiang'i nani? Shida yenu nini hapo? Matiang'i mmoja huyu, ama Wakisii wale wanasema ati Wakisii ni watu 9, Wakisii ni watu 10. Hatujakataa. Watu wengine wamekuwa watu wengi, wamepata president, wamepata.
Hawajapata. Wapi? Miaka yote.
Watu wamekuwa wengi, sisi Waluhya tumepata president.
Miaka yote tangu
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, hii mambo ya siasa ya kudharau jamii ingine tuachane nayo, haitatupeleka mahali. Tupee Wakisii heshima yao, kwa sababu Wakisii wamekaa kwa tebo wakaona kiongozi Nyanza bado tunapenda kinara wetu wa Azimio ama kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Tuheshimu hao watu, kila mtu aheshimu kiongozi ya mwingine. Wakale wameamua kiongozi wao ni William Samoei Ruto. Mr. Speaker, tuheshimu hao viongozi. Tukianza kupiga siasa ya ukabila, mimi yule mtu sitaki hii Kenya arudi kwa kiti ya president ni William Samoei Ruto. Huyo ndio shida yetu hapa Kenya. Mr. Speaker, hao watu wanapiga rekodi huko nyuma hata hawana ID. Wengine hawajui wanaenda kukula nini. Wengine hata hawajakunywa chai asubuhi, hawajakula lunch, hawajui watakula sapa. Mr. Speaker, mimi nikiongea hapa, hata kama Matiang'i amenipea pia, wewe fanya bidii, Ruto akupei. Siasa ni interest. Mimi niko kwa Matiang'i kwa sababu najua amenichotea, na wewe uko kwa Ruto kwa sababu uko njaa. Mr. Speaker, mimi kama Mluhya tunaunganisha Western na George Natembeya. Ndio hiyo group George Natembeya wakikutana na Matiang'i wakiunda coalition, Mluhya, Mkikuyu na Mkisii na Wakamba na watu wengi kutoka Mount Kenya kule na wengine kutoka Eastern, tukiungana pamoja tunang'oa Ruto.
Mapema.
Mr. Speaker, tusidanganyana hapa. Hata sio Matiang'i atang'oa Ruto, ni wananchi watang'oa Ruto.
Hapo umeongea.
Kura yako ndio itatoa Ruto State House.
Sio Matiang'i.
Tumefanya hapa juzi, Mr. Speaker, utafiti tukagundua wale watu wanasemanga Ruto 10 bila break hawana ID. Ruto 10 bila break na una ile tools ya kutoa Ruto, hauna jembe na unataka kulima. Jembe ya kupiga Ruto ni ID only. Na jembe ya kurudisha Ruto nyumbani venye nyinyi hamuna hii ID na mimi niko nayo, nitarudisha Ruto nyumbani.
Ulisikia wapi?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nakaa chini naangalia vijana wa siku hizi, sijui ni kuchanganyikiwa ama ni masomo na una hekima ama ni njaa ama ni bangi, sijui ni nini inaendelea.
Ni njaa.
Mr. Speaker, yule Morara ambao umeongea hapa, Morara ndio kateli number 1 hii Kenya.
Hapo sawa.
Morara is a cartel. Morara is a thief.
Mimi sijaibia mtu. Nimeibia nani?
Nuru ni hustler.
Mimi sijaibia mtu.
Ukweli. Nuru ni
Hakuna 10 bob ya mtu mimi nimeiba.
Wewe ni hustler.
Na kama nimekuibia, come and catch me to go to court. Twende kotini. Come and arrest me.
Yes. Yes. I've got you.
Mr. Speaker, when I'm summarized,
Summarize.
nataka niombe Wakenya to focus. Mimi hata nikuwa form 1 ama nikuwa form 2 nimekushinda times 4.
Mara 10.
Ile akili Mungu amenipea siwezi nikakupea, hiyo ni yangu.
Kweli. Sema mara 10.
Mimi ni mtu niko na hekima na niko na wisdom na niko na maarifa. Na hizo vitu zote kuna watu wasomi hawana. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Heshima ni kitu ya maana. Na heshima sio utumwa. Nimegundua kwa hii bunge wale watu ambao wanasema wamesoma mpaka form 4 ndio very stupid kwa hii bunge.
Yes.
Na ndio bure kwa hii bunge. Nikisummarize, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto na hii ujumbe imfikie mahali yako. Na kila mtu anyamaze kwa sababu hii ni message ya maana sana. Nataka nitumie Ruto message. Nani?
Huyo ni nani kwanza?
Wacha kuwa kama makende ya umbwa.
Ambia huyo akuja.
Mr. Speaker, nataka nipeane message. Tunajua katika nchi yetu ya Kenya kuna Champions League iliingia na itaenda kesho. Na Ruto alisema yeye ni fan wa Arsenal. Na sisi kama watu wa Arsenal, PSG ilikuja kwetu ikatupiga 1-0. Na Ruto alisema anaombea Arsenal iende comeback, iende finali. Ako na imani Arsenal itapiga PSG ili ifike finali. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, maombi yako ni mzuri kwa saa hii kwa Arsenal. Hapo tunaweza endanisha kwa sababu umesema kitu ya maana. Lakini Arsenal isipo win, Arsenal isipo win, Arsenal isipo win, urudi Manchester penye ulikuwa.
Hata ashindi 2027.
Arsenal isipo win inaonyesha, Mr. Speaker, venye wako kwa serikali, Arsenal isipo win inaonyesha Ruto 2027 anaenda nyumbani asubuhi. Arsenal ikiwin, Arsenal ikiwin anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Mr. Speaker, kwa heshima yako, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie vijana. Vijana kama mimi. Na nini nitawacha hii kitu nitakupiga ngumi wewe.
Endelea. Nani naomba nani tulia.
Nitawacha hii kitu nitakupiga ngumi.
Can we catch him?
Mr. Speaker, nataka niambie vijana. Mahali nchi imefika, mahali nchi imefika, lazima tukae tukijua 2027 tunakomboa nchi na hakuna complication. 2027 tuungane. Hata mkisema watu wengine ati ni wakora, ni wakora kwa sababu wamekataa kujoin huko. Lakini saa hii Martha Karua angekuwa pamoja na baba, mngekuwa mnasifu Martha Karua kama msichana akiwa kwa Isimba. Lakini kwa sababu amekataa, na Wamunyoro pia akaimpeachiwa na Eugene Wamalwa na hiyo timu nyingine, hata anatembea anachukiwa kwa sababu anakosoa government. Hata mimi nakuchukiwa ukiona takataka zingine zinapiga hapo kelele kwa sababu siungi government. Matako ya mama yako.
Wacha nimalizie.
Well, seeing people like now Nuru Okanga, Omosh Nawa, and Kennedy Songa Songa, people who are the most vocal people in Bunge la Wananchi right now, like their third eye is open, and now the reasoning from they have stopped reasoning from an enclosed ODM perspective, and right now they are reasoning as Kenyans who really understand and value this country. I think that having the interest of this country is at hand is something that is very important. And in fact, if these people continue reasoning like this, I'm seeing Kenya We will move far. Anyway, guys, those are just thoughts of Babu. Those are just thoughts of our one and only Nuru Okanga in his view on the marginalized communities in 254. At last, let me know your thoughts pertaining this incident. At last, bye bye.